Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Njombe kwa kipindi cha wiki moja kimeendelea na misako ya kesi mbalimbali. Katika misako hiyo tumeweza kukamata silaha aina ya shotgun greener ambayo imekatwa mtutu kwa Stefano Victor Ndelwa, miaka 46, Mbena, Mkristu, mkulima. Ndugu waandishi wa habari, silaha hii imetumika katika mauaji ya watu mbalimbali hapa mkoani kwetu Njombe. Pamoja na silaha hiyo, tumeweza kukamata risasi 5 za silaha hiyo hiyo ambayo katika upelelezi wetu tumegundua kuwa risasi hizi ni za bunduki hiyo hiyo ambazo tulizikamata kwa mtuhumiwa Fredi Filangali, miaka 30, Mbena, mkulima Mkristu na mkazi wa Kibedegange. Hivyo silaha hii katika kuendelea kuchunguza tulikuta kuwa ni silaha ambayo imehusika kwa matukio makubwa ya mauaji ambayo tuliendelea kuyatangaza huko nyuma. Lakini pamoja na silaha hii tuliwakamata watuhumiwa 5 ambao ni kundi la wauaji ambao walikuwa wanakodishwa na watu mbalimbali kutekeleza mauaji yaliyokuwa yakiendelea mkoani Njombe. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na silaha hiyo tumekamata kadi za simu au laini za simu mbalimbali ambazo katika uchunguzi wetu zilionekana ni laini za simu ambazo ziliporwa watu mbalimbali ambao wengine wao wakiwa ni marehemu ambao walihusika kwenye mauaji hayo. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na misako hiyo, mkoa wa Njombe tulikuwa na tatizo la wizi wa mafuta katika mradi wetu wa ujenzi wa barabara zetu ambayo ni barabara ya Makete na ile ya Ludewa. Lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira saa 11 jioni katika kijiji cha Makoga, kata ya Makoga, wilaya ya Wanging'ombe, tulifanikiwa kukamata diesel lita 1000 nyumbani kwa mwalimu Joseph Mbwawiji wa shule ya msingi Ilovu. Pia tulikamata diesel lita 20 za mafuta yakiwa yamehifadhiwa nyumbani kwake. Hata hivyo, mwalimu huyo hatukumkuta nyumbani kwake, tulimkuta mke wake. Jeshi la polisi linaendelea kumfuatilia mume huyu, lakini mkewe naye tunaye chini ya polisi. Ndugu waandishi wa habari, katika kuendelea kufuatilia matukio haya, tunawaomba wananchi wetu wa Njombe waendelee kutupa taarifa za kimsingi, hasa kwa hili kundi ambalo linakodishwa na wananchi ambao hawana nia njema kutekeleza mauaji mbalimbali. Lakini pia tunaomba wananchi wetu watupe taarifa kuhusu mradi huu unaoendelea. Huu mradi ni wa wananchi wa Njombe. Tunapoiba mafuta ina maana tuna nia mbaya ili mradi huu usifikie hatua ya kutekelezwa kwa muda mwafaka. Tuendelee kuwaomba wananchi wetu wa Njombe watupe taarifa ili tuweze kuwakamata wale wote ambao wana nia ya kuhujumu mradi wa barabara ambayo haya ni maendeleo ya taifa. Serikali imetusaidia tupate maendeleo, bila kushirikiana pamoja maendeleo hayawezi kuja. Lakini niendelee pia kutoa taarifa zaidi katika watuhumiwa wetu ambao tumewakamata. Wote wametoka kwa msamaha wa rais, wengine wametoka mwezi wa 12 mwaka jana, wengine wametoka juzi mwezi wa 4. Kwa hiyo tunaomba kabisa watu wasiuchukulie vibaya msamaha wa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais ana huruma na wananchi wake, lakini pindi tunapopewa msamaha tumeonekana kuwa ni wananchi wema. Kwa hiyo tuendelee kutumia msamaha huu vizuri. Yale tuliyojifunza kule gerezani tuje tuyatumie vizuri, sio kuendelea na ujambazi. Lakini naomba sasa niwaonyeshe silaha ambayo imekatwa mtutu, ambayo ni silaha yetu hii hapa, short greener, na risasi 5 ambazo katika matukio mbalimbali tumeweza kufananisha na maganda ambayo tumeokota kwenye matukio mbalimbali ya ujambazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi wananchi wetu wa Njombe watupe taarifa ili hatimaye tukomeshe mauaji ambayo yanaendelea mkoani Njombe. Lakini sambamba na hiyo, tunaona mafuta haya ambayo yangeweza kufanya kazi kubwa sana katika mradi wetu, lakini bado yameingia mikononi mwa wananchi ambao sio waaminifu. Tutaendelea kufanya operation, tutaendelea kukita kambi katika miradi yetu hii ya barabara ili tuhakikishe tunakomesha uhalifu huu. Asanteni kwa kunisikiliza.